Zoezi la kampeni ya chanjo ya surua, rubela na polio lililohusisha watoto wa miezi 9 mpaka miezi 59 manispaa ya Songea limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Akizungumzia zoezi la kampeni ya surua ya rubela, mganga wa manispaa ya Songea Bi Mameta Basike amesema zoezi hilo katika manispaa ya Songea lilifanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Zoezi la chanjo ya surua rubela pamoja na chanjo ya sindano ya polio, kampeni yake hii ilianza tarehe 17 mpaka tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2019. Lakini sisi kama manispaa tulianza na taratibu hizi tarehe 14 mwezi wa 10 kwa kufanya kikao cha kamati ya afya ya msingi, yani PHC, ambayo mkuu wa wilaya alikizindua na uhamasishaji ukaanza hapo. Baada ya hapo tukaendelea kuhamasisha. Tarehe 18 mkuu wa mkoa akazindua, lakini kwa tarehe 17 hii chanjo, zoezi ya chanjo lilikuwa limeshaanza katika halmashauri yetu ya manispaa ya Songea. Lengo lilikuwa ni kuwafikia watoto 25,542 kwa surua rubela na 17,018 kwa chanjo ya sindano ya polio. Lakini baada ya uhamasishaji na zoezi zima kukamilika, tumeweza kuwapata watoto 35,068 kwa chanjo ya surua rubela na watoto 20,981 kwa chanjo ya sindano ya polio. Hivyo kwa halmashauri ya manispaa Songea naweza nikasema tumejitahidi na tumeweza kuvuka lengo. Mwitikio ulikuwa mzuri, wananchi wamejitahidi sana. Hasa siku za kwanza na za pili zilikuwa wanasuasua, lakini kuanzia siku ya 4 na ya 5 walikuja kwa wingi sana na wamejitahidi, wamewachanja watoto wao.
Akizungumza katika kikao cha tathmini ya kampeni ya surua rubela, mkuu wa wilaya ya Songea Paulette Komando Mgema amewashukuru watu wote walioshiriki kufanikisha zoezi hilo na pia amewataka viongozi wa serikali kushirikisha makundi mbalimbali katika shughuli za kijamii.
Mwitikio wa watu umekuwa mzuri. Tulikuwa na hofu kwamba labda inawezekana wengine wakaenda kutoa elimu pingamizi, watu wasijitokeze, lakini bahati nzuri elimu imetolewa vizuri, watu wameitikia, wamejitokeza kuwapeleka watoto kupata chanjo. Kwa hiyo sisi tunaona kama tunapata jamii ambayo sasa iko well informed, jamii ambayo inajua na kujali afya zao na afya za watoto wao. Kwa jambo hili haliwezi kuja kwa bahati mbaya. Ni jambo ambalo linachangiwa na viongozi mbalimbali. Ndio maana tunasema ni vema katika shughuli zetu tunazozifanya za kijamii tushirikishe makundi mbalimbali, kwa sababu kila kundi lina ushawishi. Tumesema viongozi wa dini ni muhimu washiriki. Tumeona leo na mtoa taarifa hapa ametoa ushuhuda kwamba mwakilishi kutoka BAKWATA ameweza kuwasaidia kwa kutoa elimu kwenye misikiti mbalimbali, na hatimaye wakina mama wamejitokeza na kuwapeleka watoto wao ili wakaweze kupata chanjo.
Baadhi ya wadau wa afya manispaa ya Songea walioshiriki katika kikao cha tathmini ya kampeni hiyo wamesema licha ya kampeni kufanikiwa kwa kiwango kikubwa, changamoto ya bajeti imesababisha kushindwa kuwafikia watoto wengi zaidi.
Siku ya kwanza mimi nilitoa hapa angalizo kwamba tupitie madaftari vizuri ili tuone malengo yanayoweza kufikiwa kwa uhakika.
Kuna baadhi ya viongozi labda tukiitana hapa kama nilivyosema, mchangia nani, mwasilishaji wa mada, waita viongozi wa dini. Kuna wengine kama sehemu ya ubinadamu, akisikia kikao hiki kina posho atakuja hata kama hafanyi kazi, ila kwa sababu ya kulinda nini nafasi yake. Na kuna mwingine akaja kwa kujitolea. Kwa hiyo tunasema sisi ni uchamungu. Kwa mfano kama sisi baraza kuu ambayo matangazo niliyochapisha mimi makaratasi yalikuwa ni peji 600 ambazo nilizitembeza katika misikiti na nikatembeza katika hata mabango. Nafikiri hata kama ulikuwa ni shahidi katika ofisi yako kama tuliweka pale. Lakini taasisi zingine sikuziona pamoja na ushiriki. Kwa hiyo changamoto nilichokuwa naomba mimi kwamba serikali Itengeneze mkakati madhubuti wa kuweza kutengeneza urafiki wa karibu na kutoa imani zaidi kwa viongozi wa dini ili michakato hii tuwe katika sehemu kubwa ya kuweza kujitolea ili tuweze kufanikisha mazoezi haya ambayo ni mbadala katika taifa.
Mimi katika changamoto kubwa niliyoiona hapo mojawapo ni kuchelewa kwa fedha kwa ajili ya zoezi. Sasa ushauri wangu ni vizuri ili swala la kuchelewa fedha liwekwe bayana na lionyeshe namna gani tulihangaika kupata resources mbalimbali ili kufanikisha zoezi.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Songea TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel Songea TV. Mimi ni Newton Ndenda, Songea TV.